Tuwajali zaidi wa kipato cha kati na tuwasahau kipato cha juu. Wao tuwatafutieni eneo jingine, tuwajengeni kwa kiwango chao, Kwa sababu vinginevyo wanaweza kaja wale kiwango cha juu wakazichukua nyumba hizi mtu tatu, nne, mtu mmoja, na wale wengine wakakosa hiyo fursa.
Katika kuimarisha na kulipa mafao bora kwa wanachama wake, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF wamezindua fao la upotevu wa ajira. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo sambamba na kufungua mkutano wa 7 wa wadau wa ZSSF, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Riziki Pembe Juma, huko kwenye ukumbi wa Michenzani Mall Kisonge, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, amesema mafao hayo mapya ni kilio kikubwa kwa vijana wengi ambao hawana kazi za kudumu, ajira zisizo rasmi, na sasa wamepata faraja.
Niendelee kuwapongeza tena ZSSF kwa kuweza kuongeza mafao ya wanachama wake, na leo hii hapa kama ambavyo umeelezwa tutazindua mafao mapya ambacho ni kilio kwa vijana wetu ambao kazi zao ni vipande vipande, mara wapo mara hawapo. Hivyo ZSSF baada ya kusikia vilio vyao na kuona kuna uwezekano wa kutafuta dawa tatizo hili, na tunashukuru Mungu kwamba tayari mwarobaini wake umeweza kupatikana. Na kama ambavyo mkurugenzi hapa amesema, kupitia awamu ya 8 ya Mheshimiwa Dr. Mwinyi, yajayo yanaendelea kuja. Yaani yale yajayo ya neema tupu, maana yake tayari yameshakuja, Lakini yanaendelea kuja zaidi kupitia ZSSF. Mkurugenzi hapa amesema kwamba wanataka kujenga zile nyumba katika lile eneo la Mombasa magereza. Na hili naomba na mimi niseme kwamba Wazanzibari wale wana uhitaji mkubwa wa nyumba. Nilibahatika kupitia pale katika Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Wananchi ambao walikuwa wakileta barua zao za maombi ya nyumba za serikali kwa maana kupangishwa ni wengi mno. Hii inaonyesha kwamba kumbe kuna gepu kubwa ya watu ambao wanahitaji makazi. Kwa hili kama ZSSF mmeliona, basi tuseme kwamba mmeona kilio hasa cha Wazanzibari kilivyo. Lakini nakuungana na Mheshimiwa Rais wetu wakati anajinadi alikuwa akipita na akisema kwamba nitatekeleza, nitatatua changamoto za wananchi wangu. Kwa hili mnalitaka kulitekeleza kwa vitendo. Kwa katika hili basi niwaombe sana wanachama wenzangu. Maana wanasema najua tu kwa sisi kipaumbele cha mwanzo. Kwa hiyo wanachama wa ZSSF, fursa hiyo ambayo inakuja itumike vizuri. Kweli kupata mkopo na uko ndani ya nyumba yako unakatwa, hata ile maumivu yake unakuwa huyahisi sana. Ni tofauti unakatwa huku nyumba umejenga umefikia linta imeganda, haikuamuki mpaka mkopo umalizike. Wengi tushaona changamoto hiyo imetukumba. Kwa hiyo katika hili ZSSF kwamba tunaona mnataka kukomboa wanachama wenu, na hili basi niwaambie wanachama wenzangu, fursa inakuja, bahati inakuja, tuitumieni na tuipigieni vigelegele.
Aidha, Waziri Riziki amewataka waajiri hao kutofanya udanganyifu wakati wa kuwasilisha michango ya waajiri wao kwa kuwa wamepatiwa fursa ya kutuma michango ya wafanyakazi popote walipo.
Naomba nimalizie kwa ukumbusho kuwa waajiri waanze kufanya maandalizi mapema katika kuwasilisha michango ya wafanyakazi wao na kwa usahihi kama ambavyo wanaelekezwa na watendaji wa ZSSF. Endapo waajiri mtafanya kwa usahihi, wafanyakazi watafanya kazi bila ya hofu na kuwa na uhakika wa akiba zao za baadaye. Pia tunawataka waajiri hawa kutofanya udanganyifu wakati wa kuwasilisha michango, kwa sasa mmepatiwa fursa ya kutuma michango ya wanachama popote pale ulipo kwa kutumia mitandao. Ni vyema tutumie vizuri ili kurahisisha huduma, na endapo wawasilishaji michango ikitumwa kwa wakati moja kwa moja inamfikia taarifa mwanachama husika. Hili ni jambo jema sana ambalo wenzetu wa ZSSF wamejiongeza, na niombe na nyinyi ZSSF muongeze bidii na umahiri katika kuona kwamba huduma mnazozitoa zinakuwa bora zaidi kwa wanachama wenu.
Mwanzoni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya mfuko huo Dr. Huda Ahmed Yusuf amesema ZSSF tayari inakaribia robo karne ikiwa inatoa mafao kwa wanachama kwa wakati unaostahiki pamoja na kuimarisha mafao hayo.
Ndugu wanachama, naomba nami nithibitishe uimara wa ZSSF. Kwanza kukujulisheni kwamba tayari ZSSF inakaribia robo karne ikiwa imara, na tuombe kuwa iendelee kuwa imara. Pia tunaendelea kuitunza imani yenu kwetu kwa kuhakikisha kuwa mfuko wetu unaendelea kuwa imara zaidi kwa kutoa mafao yanayostahiki na kwa wakati. Mfuko unaendelea kuimarika Kwa kuboresha mapato yanayotokana na uwekezaji. Pia mpango wetu wa uwekezaji sasa tunategemea uwe na tija kwenye miradi yetu, iwe na tija kijamii na kiuchumi. Hivyo tujisikie fahari kwamba Zanzibar yetu tunaijenga wenyewe.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Nassor Shaban Amer amewataka wanachama kuwa mstari wa mbele katika kuchukua nyumba za gharama nafuu ili wapate kunufaika.
Ndani ya miaka 5 hii au awamu hii ya 8, mfuko wa hifadhi ya jamii umepanga sasa kuboresha maslahi mazima ya wanachama wake. Tunaboresha maslahi mazima ya wanachama wake kwa kuangalia mafao mapya, kwa kuangalia mafao na vile vile kwa kuangalia uwekezaji ambao utakwenda kumnufaisha moja kwa moja yule mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii. Tayari tumeshaanza kutizama hayo mafao kama tulivyozungumza, tutatoa fao la upotevu wa ajira na karibuni tutaanza kuzindua fao letu la kuumia kazini. Lakini sasa mfuko wa hifadhi ya jamii umekwenda kuwekeza kwenye nyumba za bei nafuu. Kama tunavyoona pale, kuna mradi wetu mmoja mzuri tu tutajenga pale Mombasa, maarufu viwanja vya magereza. Hizi ni nyumba za bei nafuu kwa watu wenye kipato cha kati, na lengo na madhumuni asilimia kubwa ya wanachama wetu ndio wazinunue hizi nyumba. Tuliwahi kujenga nyumba zetu za Mbweni, lakini nyumba za Mbweni hatukuziweka kama ni nyumba za bei nafuu. Lakini sasa tumesema tunajenga nyumba za Mombasa, hizi ziwe ni nyumba za bei nafuu kwa watu wenye kipato cha kati.
Akifunga mkutano huo, Mhandisi Zena Ahmed Said, katibu mkuu na katibu Baraza la Mapinduzi, amewataka wanachama hao kuondoa hofu na kuwahakikishia kuwa mfuko huo uko imara ambapo una uwezo wa kulipa mafao zaidi ya miaka 20.
Maelezo mlioyapata leo na takwimu mlizoonyeshwa leo zitakuwa zimeondosha hilo. Mfuko uko imara ninavyofahamu mimi, yaani uko imara tu sana, maana yake hata usipofanya uwekezaji mwingine wote kwa asset ulizonazo na kwa fedha ulizonazo, mimi naamini unaweza ukalipa mafao stahiki ya wastaafu hata kwa zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kwa kweli. Inawezekana ilitokea hili na ile kidogo, lakini katika uwekezaji wote wakati mwingine inaweza ikatokea, lakini mfuko uko imara na sasa hivi wanafanya tathmini makini, feasibility study, kabla kuingia kwenye uwekezaji wowote. Kwa hiyo wadau wote, ndugu zangu wastaafu, mjue kwamba fedha zenu ziko salama na serikali haiwezi kuruhusu actually mfuko huu uweze kutetereka. Mtalipwa mafao yenu kama inavyotakiwa kwa wakati bila shida yoyote. Kwa hiyo kwa wastaafu, lakini kwa waajiri na wale ambao ni wanachama, msiwe na mashaka, endeleeni kuchangia, endeleeni kupeleka michango. Mfuko wetu uko imara na utaendelea kusimama vizuri na utawekeza kwa kweli kwa kuangalia miradi ambayo inasaidia si tu mfuko kupata kipato, lakini kusaidia katika maendeleo ya jamii ambao ndio sisi wote, kwa sababu inapowekeza kwenye miradi na mingine ya kijamii inasaidia sisi wote kuwa na huduma ambazo ni nzuri kwa ajili ya jamii yetu nzima. Kwa hiyo niwatoe hofu kwa kweli, naamini mmeshatolewa muda mrefu sana kwa presentation ambazo zilitolewa leo.
Mkutano huo unaofanyika kila mwaka unaenda sambamba na utoaji wa tunzo kwa taasisi, mashirika na wanachama wanaochangia vizuri, ambapo Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Idara ya Uvuvi Zafaiko, International School of Zanzibar Boat Boys wamepokea tunzo hizo, na kwa upande wa mfuko wa hiari, Aisha Zahor Kombo na Sakina Hamid Hafiz wamepokea tunzo hizo, ikiwa kauli mbiu ya mwaka huu ni ukamilifu wa sensa ndio ufanisi wa mfuko. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.